Yes, moja kati ya taarifa ambazo zimetokea kwa siku ya jana pamoja na uzinduzi wa jezi za Young Africans. Jana watu wamekesha sana katika makao makuu ya Yanga yalipo pale Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kila mtu kuona uzi ambao umekuwa ukisubiriwa na wadau kwa muda mrefu kweli kweli, nikizungumzia uzi ambao wa msimu unaokuja, msimu 2024, msimu 2025. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga katika sajili zao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, katika mambo yao yamekuwa uko vizuri kweli kweli, hususan katika swala zima la kijezi umekuwa ni very fantastic. Watu wengi wamekuwa wakimpongeza Sheria Ngowi, ndo designer wa klabu ya Yanga, kwa sababu mambo ambayo anayafanya yamethiriki, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Anastahili pongezi na anastahili kongole kwa yote ambayo anawafanyia klabu ya Yanga, hususan katika upande wa jezi. Yeye mwenyewe binafsi amekuwa akijitangaza na kupata deals mbalimbali. Aliweza kupata dili kwa upande wa timu ya taifa timu ya huko Zanzibar, nikizungumza Zanzibar Heroes, hiyo ni timu ya taifa kwao kwa upande wa Zanzibar. Tunafahamu kabisa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar iliungana ikazaliwa Tanzania. Of course makubwa yamezidi kujiimarisha. Jana wamezindua jezi zao, jezi ambazo zina ubora wa hali ya juu. Watu wameweza kuponda jezi za Simba kwamba ni jezi za sanda, kwa sababu kuna lebo ambayo imeandikwa pale juu, imeandikwa sanda, zikawa taarifa nyingi na kila mtu akawa na mitazamo yake pengine kwamba Simba ameweza kufanya kuleta jezi ambazo ni mbaya. Mitazamo imekuwa mingi sana hususan katika mitandao ya kijamii. Lakini pia mimi nawapa kongole wote ambao wametengeneza jezi za Wekundu Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia na jezi za Young Africans. Zote ni jezi ziko sahihi kweli kweli. Hizo ni mipondo ya hapa na pale. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa miongoni mwa wasemaji, amini mwa wachambuzi, na sasa hivi amepata uongozi JKT Tanzania, ni CEO and Chief Executive Officer, hapa si mwingine bali namzungumzia Jemedari Saidi Kazumari, the voice of voiceless. Yeye ametumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza kwa moyoni na kuweza kuwapa pongezi klabu ya Yanga, wenyewe anawaita Gongowazi. Sasa Gongowazi, najua alikuwa anachezea Gongowazi zamani, kwamba kihistoria anasema kwamba Yanga zamani napenda sana kucheza ikiwa kifua wazi. Nikijaribu kupitia Instagram ya Jemedari Saidi, ametumia ukurasa wake wa Instagram kusema hichi ambacho ninakujuza hapa, nisikiza kwa makini, na kama bado hujasubscribe ndio wakati wako wa kusubscribe kwa wingi, wa kushare, wa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku. Sasa ngoja nikusomee kile ambacho amekiandika Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram sasa hivi akiwa anafanya Clown Media, akiwa kama mtangazaji pale Clown Media. Nataka nikusomee kile ambacho amekiandika kupitia Instagram yake, nisikize kwa makini. Sasa amesema hivi, akaposti video ambayo ni promotion ya Yanga ambayo ameifanya yenyewe binafsi. Akasema hichi hapa, akasindikiza na maneno haya, akasema Gongowazi wanajua sio tu wana jezi nzuri, lakini wanajua pia kufanya promotion ya vitu vyao. Mtu anaweza kusema Simba au Azam wana jezi bora, sawa, wanazo, manake kila mmoja ana macho yake, na uzuri au ubaya wa kitu ni very much subjects, lakini Simba, Azam etc etc wanaweza plomo ya Gongowazi. Kuna message kibao inbox kwamba kuna rangi nyeupe kwenye jezi ya Yanga na nyeusi ni katika rangi asili za mnyama Simba. Nadhani huu ni mjadala wenye mashiko, ila kwa sasa Gongowazi wameua kwenye jezi na plomo. Bin Kazumal Mtipa, the voice of voiceless. Ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza ama kuwasifia Yanga promotion ambayo wameifanya. Imekuwa ni very good. Tunafahamu kabisa Jemedari Saidi amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanawakosoa klabu ya Yanga, kitu ambacho anakifanya basi amekuwa ni mstari wa mbele kuweza kuwaambia ukweli na kuweza kuambia kwamba mnachokifanya pengine sio sahihi kweli kweli. Jemedari Saidi amekuwa akisimama na kila mtu, amekuwa akisimama na ukweli ambao binafsi umekuwa ni sahihi kweli kwake, ambapo tunafahamu kabisa ni miongoni mwa wachambuzi ambao wamekuwa ni mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kutetea soka la hapa Tanzania. Tunafahamu kabisa yeye kihalisia kabisa ni kocha ambapo anachukua leseni yake ya kukamilisha ukocha wake, lakini pia ni kocha professional coach ambaye anasomea ukocha katika TFF, nikizungumzia Tanzania Football Federation. Ameweza kutumia ukurasa kwa Instagram kuzungumza ya maoni, kitu ambacho naona kabisa kwake ni sahihi kweli kweli. Sasa kupitia Instagram yake tusome comment kile ambacho kimeandikwa na wadau wa kimichezo, nisikize kwa umakini. Simba News TZ amesema lakini kuna blue ya Azam. Unaona bana. Hussein amesema waambie na wao waweke rangi za njano, akatumia moja ya kucheka. Abdalla amesema wewe ni wa kusini kusini na Kigoma, ni kawaida yenu kuvaa kitenge baba mama na watoto. Mwana bana. Kwa kumalizia, Abdul Chande amesema jezi hiyo nyeusi kali sana, rangi nyeusi so hoja imefanya jezi kuwa tamu zaidi na inavalika na washabiki wote Simba na Yanga na Azam pia. Sasa watu wameweza kumjibu hapa katika nani yake, amesema kwamba akamtagi Mwalimu Mudio, amesema tatizo mmetumia rangi ya mnyama, tradition color za mnyama ni white na red, hiyo blue na rangi namba 3 kwa matakwa ya mashindano yaliyo chini ya Caf na FIFA. Kelvin akamtagi Mwalimu Mudio, amesema blue ni rangi za Simba, acha ujinga wewe Yanga, rangi zake za kijani, njano, nyeusi, Simba ni nyekundu, nyeupe, blue. Mwalimu Mudio amesema, akamtag Abdul Chande Gudio amesema hao makolo pia wana blue, mbona wanatengeneza na sio yao ya rangi. Hiyo ni according to wao ambao wamezungumza kiukubwa, na kila mtu amekuwa na misukumo yake kwa kitu ambacho ameona kabisa kwake ni very fantastic. Na Jemedari ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kufunguka A to Z kile ambacho kimetokea. Ni issue ambayo imekuwa kubwa sana hususa katika mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumza kwa mfumo ambao uko chanya, pengine mitazamo imekuwa miwili mitatu inakuwa na majibu na maswali yake. Jemedari ameamua kuzungumza kwa akili yake kwamba issue iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. So ni kila mtu amekuwa na mitazamo yake ambayo ameona kitu ambacho kipo direct ni sahihi kwake, kitu ambacho kipo kwake ni sahihi kwake. Kwa mujibu wa Jemedari amesema kwamba amewapongeza GONGOWAZI kwamba wameleta jezi ambazo ziko fantastic na ziko vizuri na zinafaa kabisa kuvaliwa na mtu yoyote, hususan katika jezi nyeusi imekuwa ikivaliwa na mtu yoyote, iwe Simba au Yanga, imekuwa ikiwapendeza. Ni kama mtoko ambao nimejaribu kufuatilia leo mitandao ya kijamii ikisema kwamba kuna mtu amesema kwamba hii jezi ni kwake, anaenda nayo kanisani. So anaona kabisa huu ni mtoko special kwa ajili ya kanisani. Kila mtu amekuwa na mitazamo yake hususan katika swala zima la jezi. Watu wamedai kusema kwanza jezi zenyewe ni vitenge, miundo yake na vitenge. Kwa sheria ngoi ameweza kuwaiga watengeneza vitenge. Wengine wamekuja kusema kwamba na hoja zao kwamba jezi ni kama vijola, imekuwa na misukumo sana na imekuwa ni mkanganyiko hapa na pale. Mimi ni Presenter Rich, una mtazamo gani? Na cheka katika kupenda comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Endelea kusalia kupitia Rich Media, kusubscribe kwa wingi, kushare, kwa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.